Zawadi mpya ya gari aina ya Range Rover ambayo Hamisa Mobeto alitujuza kwamba amepewa na bebi wake, lakini pia akaenda mbali kwa kudai hakuna bebi ama mwanaume kama wa kwake hapa Bongo. Yaani sasa hivi watu wote ambao wapo kwenye mahusiano hakuna mtu ambaye ana bebi kama bebi wake Hamisa Mobeto. Sio mbaya by the way kumsifia bwana wako, kwa sababu wanasema kisifie kile cha kwako. Yaani yule wa kwako ambao unamwona ni mzuri kuliko wa mwenzako, hivyo ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu mwenzako haimaanishi pia atamwaminia kama vile ambavyo wewe unakuwa unamwaminia. Bwana we, Hamisa mambo yamemharibikia kabla hata siku haijamalizika. Yaani vile ambavyo alikuwa anategemea mambo yameenda tofauti. Niko na stori nyingi, lakini huenda pia umepata dondoso kwamba zawadi ambayo Hamisa Mobeto alidai kuwa amepewa na bibi wake, mambo yamebadilika na haujui yamebadilikaje haya mambo. Yaani hii ni kama kuna wanangu pia wa Uswahilini wanasemaga gia imechange hewani. Bana, mapema sana kuliko hata vile ambavyo Mobeto mwenyewe alikuwa anategemea. Jama, niko na taarifa pia ambazo zinamhusisha Diamond Platnumz kwenye hii zawadi, utajua anahusishwa vipi. Na unajua pia kama juzi kati hapa Diamond Platnumz amekuwa na birthday party kubwa ambayo ameifanya South Africa ya mwanae Tiffah Dangote, na wakati huo huo pia kesho ilikuwa inatakiwa afanye birthday party ya mwanae Dylan ambaye amezaa na Hamisa Mobeto. Hamisa hajawahi kupendana kabisa na Zari the Boss Lady kabisa. Yaani hawa ndo wanawake ambao sijui kama wanaweza kukaa sahani moja. Alafu Chibu pia akaonyesha support kubwa kwa Zari na Hamisa akampiga chini. So watu wanahusisha pia hizi stress za Hamisa kuvurugwa hapa katikati, kama ndio maana siku hizi amekuwa anaongelea sana mambo ya mabwana na amesema hakuna bwana kama wake. Alisema pia atatupostia picha tujue kwamba boyfriend huwa anafananaje. Yaani unajua zile watu mnajifanya mna maboyfriend bwana. So alisema ataposti boyfriend na tuweze kujua pia boyfriend siku zote anatakiwa aweje, yani si kama huyo Chibu ambaye nyinyi mnamwaminia. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa yanakwenda kwa upande wa Hamisa Mobeto, na tukawa tunasubiri pia kuona huyo baby ambaye atatupostia bwana. Sasa ikapostiwa Range Rover na kuna video clip ambayo nafikiri kwenye video ameonekana pale Hamisa akiwa amekaa kwenye meza, amekuja mtu kama waiter hivi kwenye hoteli kubwa ambayo alikuwepo, akawa amemuomba atoke kwenda nje ambapo kulikuwa kuna zawadi yake hiyo ya gari. So bibie akawa anatoka mdogo mdogo anaenda pale na akaikuta gari yake huku akiwa anatabasamu. Nafikiri mwanzo ni kama alikuwa hajui hii zawadi ameletewa nani, kwa hiyo akawa anakuja tu kama haelewi hivi. Lakini wataalamu wa mambo wakati wanaangalia ile sura yake wakagundua hapa Hamisa kuna namna anatupiga hapa, hii zawadi ya mchongo hii. Sema mwanzoni haikuwa big deal kihivyo na hatukuzingatia sana eti tujue kwamba hii zawadi kweli itakuwa ya mchongo. So kila mtu pia huenda hapo mwanzo aliweza kuamini. Bwana, muda unavyozidi kwenda mambo yameibuka mengine makubwa. Hii bwana zawadi unaambiwa bibie kajizawadia. Yaani unajua zile ameona sio kesi. That's why boy wake hajamposti. Hii zawadi bwana, tumeambiwa dada yetu katupanga sana sana. Basi bwana, unaambiwa Hamisa katutengenezea kipindi. E bana, kwa mujibu pia wa wataalamu wa mambo, kwa sababu baadaye zimekuja zikavujishwa hizo video ambazo wao wanasema sasa ndio behind the scene ambazo zinamuonyesha Hamisa akiwapanga wakurungwa, ni washikaji ambao walikuwa wanahusika kuchukua hii video clip ya yeye kujizawadia hii Range Rover. Sasa sijui kwa nini kafanya hivi. Maybe ni muda mrefu kidogo amekuwa akitamani kuzawadiwa ndinga, lakini mambo yamekuwa hayatokei kama vile ambavyo yeye anakuwa anataka. Rick Ross, kweli umeshindwa kutuwakilisha kwenye hili brother, ukatugaia hata kandinga fulani hivi. So ni kama Hamisa amenunua hii Range and then akaamua kujigawia mwenyewe, kwa sababu kuna video clip ya mwamba ambao amevujisha inaonyesha Hamisa anavyowapanga wale washikaji pale, namna ambavyo anahesabu, anajianza, then wanachukua video pale, anaenda kwenye gari, anakuwa anatamba. Nafikiri huyu jamaa ambaye amehusika na huu mchongo Hamisa atakuwa ashamjua ambaye amemchomesha, yani lazima ajue cha kujibu. Sema si ndio tushafahamu kwamba bibi bwana kama kujigaia Range. Naona zile za ambazo alikuwa anapewa Kajala zilimuumiza sana. Sasa sijui mlikuwa mnamcheka Kajala kurudi kuzichukua zile Range, mlikuwa na matatizo gani? Watu mpaka wanajigaia Range huku. Hii ni Range nyeupe kama ile ambayo wanamiliki Kajala. Ye basi ameona it's not a big thing, ngoja nijigawie na mimi kidogo. Sema ametupiga kwa kusema bebi wake ndio kamtafutia hiyo gari na amefurahi sana. Baadaye akasema hakuna bebi kama bebi wake yeye Hamisa Mobeto hapa Bongo. Hapo ndipo amefeli cause ametukana girls Kwamba wao wana maboezi fulani wa hovyo, alafu baadaye mambo zimekuja kwenda tofauti. Hii hapa pia ni story ambayo inatufurahisha sisi wale wakurungwa bwana, kwamba umeanza vipi kuzungumza hicho ambacho unakizungumza, afu mambo zinakuja kuharibika. Uwe Mobeto sema ni poa, pia unaweza ukampa pole kwa kuniandika ujumbe hapo chini right now. Kama umependa kile ambacho amefanya ni sawa pia. Wanasema kwenye msafara wa kenge mamba pia ni washikaji kinoma noma. Sema sawa, mimi naitwa Samba hapa ni Hot Chamber. Wakati mwingine ujao mimi narudi niko na story mob. Stay tuned, don't go anywhere.